Wanafunzi hao wa shule ya wasichana ya Kamahuha walifumaniwa kwa msako usio wa kawaida baada ya mwalimu wa shule hiyo kupata habari kuwa mwanafunzi mmoja alipatikana na simu ya aina ya BlackBerry. Wakati wa msako huo, wanafunzi walipatikana wakiwa wameficha madawa ya kulevya, sigara pamoja na simu ndani ya mavazi yao ya ndani. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Ann Mwangi, mwanafunzi aliyepatikana simu alikiri kuwa ilikuwa ya makanga wa matatu moja. Huku mgomo wa walimu ukisheheni kwa takriban wiki moja na kulemaza masomo na kusambaratisha matayarisho ya mitihani ya kitaifa ya mwaka huu, Waziri wa Elimu Mutula Kilonzo amewataka walimu kurudi kazini huku mazungumzo yakiendelea. Mutula alikuwa akizungumza katika mkutano baina ya serikali na tume ya kuajiri walimu pamoja na chama cha walimu nchini. Tukielekea Kiambu ni kuwa ilikuwa furaha isiyo kifani kwa wenyeji wa eneo bunge la Gatundu Kaskazini waliposhiriki kwenye sherehe za kuadhimisha siku ya kujua kusoma na kuandika.
The youth of Kenya have been left as bystanders or observers in determining the future of this country. But this time round, which of course they found the majority, it has become an opportunity for them to contribute and participate fully in running and in determining the future of this country.
Kwenye hafla hiyo iliyofanyika katika eneo la Kamwangi, wenyeji walihimizwa kujibaidi na unywaji wa pombe haramu na kuendeleza masomo yao kama njia ya kujiinua kimaisha. Hafla hiyo ilitayarishwa na wasomi kutoka eneo hilo wakiongozwa na Kishuru Gaitho. Na kutoka eneo bunge la Makadara, waendeshaji pikipiki wanaofanya biashara ya uchukuzi wamelalamikia ongezeko la visa vya uhalifu vinavyowalenga. Waendeshaji hao wa pikipiki wamesema kuwa wamepoteza pikipiki 5 kwa muda wa wiki moja tu.
Hata polisi watatumia pikipiki sasa, tutawawahi.
Mbunge wa eneo hilo Mike Mbuvi Sonko amewahakikishia kuwa atashirikiana na polisi kuimarisha usalama katika eneo hilo. Ogoti Elaitha, Citizen Nipashe.